Leo umefanyika uzinduzi wa wiki ya Azaki nchini Tanzania. Mbunge wa viti maalum wa asasi za kiraia Stigmata Tenga pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society ndugu Francis Kiwanga wamezindua wiki hiyo jijini Dar es Salaam na kueleza namna walivyojipanga kuelekea kwa wiki ya Azaki nchini.
Jina naitwa Francis Kiwanga, mkurugenzi mtendaji Foundation for Civil Society. Kwa hiyo taasisi yetu kwa kushirikiana na mashirika mengine 20 Tanzania tunaandaa wiki ya Azaki hapa nchini. Wiki hii tumeamua kuifanya mwaka huu mwezi wa Oktoba kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 29, na tumeshapeleka mwaliko kwa ofisi kubwa kabisa hapa nchini, Mheshimiwa Rais akipata muda aweze kuja kuongea na sekta yetu ya asasi za kiraia hapa nchini. Nini tutafanya kwenye wiki ya Azaki? Wiki ya Azaki hii imeandaliwa ni platform ya pamoja kwa ajili ya kuleta wadau wote wa maendeleo kukaa na kufanya tathmini ya kazi zetu hapa nchini, kutazama maeneo ya kuongeza ushirikiano na mikakati ya pamoja ili kuleta tija katika maendeleo. Tunafahamu kabisa kazi ya kuleta maendeleo hapa nchini ni kazi ya serikali, lakini serikali haiwezi peke yake, lazima kila mtu na kila raia na sisi asasi za kiraia tuweze kutoa mchango wetu ili tuweze kuharakisha uletaji wa maendeleo hapa nchini. Kwa hiyo kwa kuendesha wiki ya asasi za kiraia itakuwa ni sehemu ya kujadiliana na kutazama nini uwe mchango wetu na nguvu zetu tuziweke wapi. Tunafahamu kwa mfano sasa hivi serikali imezindua mpango mpya wa maendeleo wa miaka 5. Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia kuangalia katika mpango huu wa miaka 5 maeneo gani sisi kama asasi za kiraia tunaweza tukaweka nguvu zaidi katika kuharakisha maendeleo hapa nchini. Kwa hiyo ukiacha majadiliano makubwa na taasisi kubwa zote za hapa serikalini, itakuwa ni fursa pia ya kuonyesha kazi zetu. Kwa hiyo tutakuwa na maonesho pia ya siku 2 au 3 pale Dodoma, ambapo asasi zote za kiraia hapa nchini zinakaribishwa kuja kuonyesha ili wananchi wafahamu asasi za kiraia zinafanya nini, serikali ifahamu sisi tunafanya nini, bunge na wabunge waweze kufahamu sisi tunafanya nini na wadau wengine wa maendeleo. Kwa hiyo karibuni sana. Sasa hivi tunaanza, tumezindua leo, watu watajiandikisha kuweza kushiriki, na wiki yenyewe ya Azaki tutafanya tarehe 25 mpaka tarehe 29 mwezi wa Oktoba mwaka huu.
Kwa majina naitwa Neema Lugangira, mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, nayewakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya NGO CSOs. Mara nyingi mtakuwa mmeona kunakuwa kuna mradi fulani, mradi ule ukishaisha, mfadhili akishaondoka, mradi unakuwa hauendelei. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimeliangazia ni kwamba mara nyingi sekta ya Azaki tunahesabiwa kama sisi ni sehemu ya sekta binafsi, lakini sekta binafsi ni tofauti, ambao wale ni wafanyabiashara zaidi, na anapokwenda kuongea labda mwakilishi wa sekta binafsi kwa maana ya TPSF hawezi kuwa anawakilisha sekta ya Azaki. Kwa hiyo nimejaribu kutoa changamoto kwamba sisi kama wadau, hebu tuweke jitihada kuhakikisha kwamba tunatambulika kama sekta inayosimama, sekta ambayo inachangia kwenye maendeleo, na ili kufanya hivyo ni lazima tuonyeshe mchango wetu dhahiri shairi ni upi ili tuweze kutambulika. Eneo la mwisho ambalo nimeliongelea ni kwamba bado kuna changamoto katika tuseme ufanyaji kazi wetu sisi kama sekta, hususan katika kutekeleza yale matakwa ya kisheria haswa kwenye sheria za kodi. Na hapo kuna mkanganyiko mkubwa kwa sababu unakuta kwa mfano mimi ni mkurugenzi wa NGO inayoitwa AgriThamani, natumia labda vijana wanaojitolea, lakini unapowalipa posho TRA anahesabu wale kama wafanyakazi, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo bado kuna mchanganyiko kwenye uelewa wetu wa matakwa ya kisheria ya kodi kwa mashirika ambayo sio ya kiserikali, na hiyo pengine inachangia hata sisi kukwama kuweza kukidhi vigezo vya kodi mbalimbali. Hayo ndio maeneo matatu ambayo nimeangazia siku ya leo, na ni matarajio yangu kwamba itakapoandaliwa hii wiki ya Azaki mwezi wa 10, basi tutapata majawabu kuhusu eneo hili, hususan kuhakikisha tunafanya mikakati madhubuti ya kuhakikisha tunatoka kwenye ile 1% na iongezeke.